Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninene kuhusu imani. Watu wa Mungu wengi wanamtaka huyu Yesu Kristo, lakini wamepoteza imani katika maisha yao. Kwa sababu ni kweli kanisani kila siku wanaingia, ni kweli kila siku wanahubiriwa, lakini wamekosa kitu kinaitwa imani. Imani ndiyo inakufungua. Imani ndiyo inakuongoza. Imani ndiyo inakuponya. Lakini watu wa Mungu wengi wanalipenda Bwana asifiwe, lakini imani hawana ndani ya mioyo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mawimbi yanapomuinukia mtu wa Mungu ni rahisi kuanguka, maana ameikosa imani. Haleluya. Majaribu yanapompata mnakosa kuyashinda kwa sababu ya imani haimo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipate kumzunguzia imani siku ya leo, ili hata mawimbi yanapoinuka katika maisha yenu na kutaka kumwangamiza, ni kwamba mkasimame katika zamu ili Mungu akapate kumpigania katika maisha yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na imani tutavunja milima. Tunapokuwa na imani tutatembea. Tunapokuwa na imani tutamuona Mungu akipata kututendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi natamani nipate msomaji mzuri ambaye atapata kwenda kutusomea kitabu cha Bwana. Haleluya. Pate msomaji mzuri ambaye ataenda kutusomea kitabu cha Mungu. Tamani tukapate kuangalia kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 14:27 mpaka 30, ili tukapate kujua imani ni nini. Haleluya. Yesu akapata kuwa na imani ndani yake, akawa na ujasiri, akauweka ndani ya moyo wake, na akasema ya kwamba kile ambacho mwanadamu hawezi kukifanya, nataka nikawaonyeshe kwamba unapokuwa na imani hata wewe unaweza ukakifanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pate msomaji akapata kutusomea kitabu cha Mathayo 14 mstari ni wa 27 mpaka 30.
Tasoma Mathayo mlango wa 14 mstari wa 27 unasema, Mara Yesu alinena akawaambia,
Unasemaje? Mara Yesu alinena akawaambia,
jipeni moyo, ni mimi, ni mimi, msiogope.
jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Akasema, njoo.
Akasema, njoo.
Petro akashuka chomboni,
Petro akashuka chomboni,
akaenda kwa miguu juu ya maji
akatembea kwa miguu yake juu ya maji ili kumwendea Yesu.
ili kumwendea Yesu. 30 nasema, lakini alipoona upepo akaogopa,
Lakini alipouona upepo akaogopa,
akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Tunataka tumwangalie mtumishi wa Mungu Petro wakati alipotembea na huyu Yesu Kristo, alipowajia katika kile chombo kilichokuwa kiko na Petro na Yohana, wakawa wanayachezea maji. Yesu akawatokea mara ile aliyokuwa amepata kuinuka kwa mara ya pili. Baada ya kufufuliwa, alienda akakutana na akina Petro. Wakina Petro walipomuona kwa mbali, Yesu akawa anatembea juu ya maji. Wakaogopa, ni nani anayetembea juu ya maji? Na sisi tumezoea watu wanatembea juu ya ardhi. Lakini Lakini walipokuwa wanaanza kushtuka, Yesu akawaambia msikimbie, maana ni mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akawaambia msikimbie, maana ni mimi Yesu, ninakuja kwenu kwa mara ya pili. Petro alipomuona Yesu akitembea juu ya maji, akatamani ndani ya moyo wake, akamwambia Bwana, nataka niwe kama wewe kama inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu akamwambia Petro, ukiamini hata wewe unaweza kutembea juu ya maji, nami ninakuruhusu nifuate siku ya leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini Petro, neno linasema ya kwamba alipoanza bahari kutembea, alipofika katikati, mawimbi yakaanza kumpiga, upepo ukaanza kuvuma. Petro akaingiwa na hofu ndani ya moyo wake, akaingiwa na uoga ndani yake, na neno linasema ya kwamba alipoingiwa na hofu
akaanza kuzama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Hofu ilipomwingia Petro ndani ya moyo wake, alipolikosa tumaini, yeye alikuwa anajua ya kwamba tayari huyu Yesu amenidanganya, maana mimi nitainama, nitazama kwa haya maji na mimi nitakufa tu.
Majaribu yakaanza kumpiga chenga Petro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye akakumbuka ya kwamba alipomwambia ni Bwana mtembelee, akapaza sauti akaanza kumuita Yesu Kristo, Bwana nikomboe, nisaidie, maana ninaangamia siku ya leo.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu akaonyosha mkono wake na akatuliza upepo na mawimbi.
Mchana wa leo nataka ninene na mtu mwenye imani katika hekalu la Mungu ya kwamba yeye ameokoka ni kweli, anamjua Mungu ni kweli, lakini jaribu napokutana nalo, yeye ndio wa kwanza kuangamia, anakuwa wa kwanza kudidimia, kwa sababu tumeikosa imani ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye amedumu katika kumtegemea Bwana hataibika katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yule ambaye amesimama katika kumtegemea huyu Yesu Kristo hataibika katika hatua za miguu yake. Mwambie Bwana mchana wa leo, nenda ukapate kunibadilisha maisha yangu, imani kaingie ndani yangu, nikakuone Bwana ukinitendea, nikakuone ukinipigania, nikakuone ukipata kunitetea. Simama pamoja nami, wakauone utukufu wako ukiwa ndani ya maisha yangu, nikakuone Bwana ukiwa mtetezi, nikakuone ukiwa kimbilio katika maisha yangu. Vita vinavyoinuka, Bwana ataenda kukutetea. Vita vitakavyoinuka juu yako, Bwana anaenda kukupigania mpendwa. Sema amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Majaribu si chochote kwako. Unaposimama katika kumtegemea Bwana, Mungu atasimama pamoja nawe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, wokovu ni imani. Petro akaambiwa, ukiwa na imani unaweza kutembea juu ya maji.
Na akasema ya kwamba niko tayari. Akaambiwa kwamba nimekuruhusu nifate, tembea juu ya maji. Lakini hofu zilizoingia watu wa Mungu, hofu ambazo zimeingia ndani ya mioyo yenu ndizo zinamwacha nyinyi mnakosa tumaini katika maisha yenu. Hofu, kwa sababu imani yenu haiambatani katika wokovu.
Toeni hofu. Mnapotoa hofu ndani yenu, mtamuona Bwana akitembea pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa maisha yako yamefifia, Bwana anaenda kuyafufua.
Amen.
Ikiwa biashara yako jamaa wameiua, Bwana anaenda kuinua tena. Kama ulifutwa kazi kwa hali isiyokuwa ya mchanganyiki, Bwana anaenda kukuajiri tena. Mwambie Bwana kwa imani ninarudi mahali nilipotolewa. Mwambie Bwana kwa imani ninaenda kupokea kazi. Mwambie Bwana kwa imani ninaenda kuinuliwa. Mwambie Bwana kwa imani ninaenda kusimama mbele za uso wako.
Imani. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ni Mungu mwenye uweza. Na kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, ni wewe ukapate kunena jambo katika maisha yako. Badilika mpendwa.
Muda nakwambia wokovu ni Jumapili mchungaji, sasa hapa barabarani atasifiwa wapi? Kwa hivyo tunamsifu tukiwa tuko kwa kanisa, lakini kwa barabara tunampiga teke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukapate kubadilika.
Amina.
Tukienda kubadilika tutamuona Bwana akitembea pamoja nasi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili wokovu wako ukasomwe vizuri,
tembea na Bwana.
Amen.
Ukichemua sema asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikongoa mwambie asante Bwana, maana ni kazi yako. Wacha mwekejiwe mtu pale, mtu wa Mungu alikungoa atoke damu. Hiyo pepo atakemewa kuanzia pale mpaka nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amekungua na ni mtu, yani kwa moyo wake anajua chochote kinachofanyika ni ibilisi. Kumbe yeye ndio ibilisi wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tutakapojijua kwamba sisi tumekombolewa na imani zetu zimesimama, kuna vitu vingine hatutavifuata.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utapika uji ukumwagikia useme ni ibilisi. Kwani wakati unakoroga huku jua kwamba sufuria liko pande? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Bwana tuwe na tabia nzuri watu wa Mungu. Haleluya. Tuwe na tabia nzuri. Huyu pepo tusimfanye kila kitu ni yeye.
Huyu jamaa akaja akaitwa mkutano, akaambiwa we ibilisi, hayo yanayotendeka kweli huo unayafanya wewe. Atakana mara 70, atasema mengine si yangu, wanafanya wenyewe hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu pepo tunamsunguzia mambo mengi, lakini tujaribu tuone kwamba pia hicho nacho ni kiumbe, tusikipe mizigo kila wakati.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamsingizia, yani wewe kila wakati mama akiingia kwa nyumba, wewe na wewe, yani kelele,
unamuona kama nani yule? Anakuwa kama nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana akiingia humo amani imekosekana. Lakini hujajua ni kitu gani kinamwacha akiingia amani inakosekana. Tafuta kile kiini mwanzo ili ukapate kujua, je, huyu ni ibilisi ama ni kusudi zangu?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana baba wengine wameamua tu ufanye zuri yeye kwake ni amina, ufanye baya yeye kwake, yani ashaamua tu aweke zipu mdomo wake chwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe maliza wiki moja, bibi yako kila akikuuliza jambo huongee na yeye, anapatoroka hapo pamoja na ujanja wake, anaenda kutafuta ushauri. Mimi naishi na lidude hata silielewi, kilo kiluliza jambo haliongei, mimi nakosa kumuelewa.
Hapana, ni kwa sababu ya tabia zako. So anaona kwamba hata akikujibu itakuwa ni matope kwako, ni vita, na yeye ameamua kutulia. Piga gumzo wewe, teta na vyombo, maliza vibakuli, maana umekasirika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bababe, mlipeza lini kuwekewa maji na gilasi na bibi zenu kwa meza? Haleluya.
Amen.
Tumebarikiwa na watoto, basi kila siku ni watoto. Mzee anataka maji ya kunywa, fulani mpatie maji babako. Anataka maji ya moto, fulani mbandikie maji babako. Huyu ni mtoto wangu ama ni bibi yangu? Tubadilike wa mama, mtutunze Bwana.
Amina.
Haleluya. Ama tunasemaje? Wazee mupo? Lazima watutunze vizuri au wabadilike. Hii tabia hii ndio wanakosa sweetheart kwa sababu ya matendo yao.
Amina.
Haleluya. So inabidi nikitoka na mnunulia peremende mtoto wangu, kwa sababu yeye ndo ananikosea maji, yeye ndo ananiletea chakula kwa meza, yeye ndo ananiingizia juisi. So nikitoka namwambia mwanangu, leo nimekuja na biskuti, wewe hupati, sikuelewi.
Haleluya.
Naanza sasa, mimi ndiye mtoto wako wa kwanza, mbona mimi hunihesabu? Nitakuhesabu vipi na mimi sikuelewi?
Badilikeni. Mkitutunza vizuri, mkitushika vizuri, mtakula maini kila wiki. Haleluya. Awasemaje zangu? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nikija mzee pengine hajamjua Mungu kama yule wetu. Ani hajamjua Mungu, amekuja yuko chakari, amejitapikia, mwambie dadi pole, mvue, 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 mvue ni kata vifungo vizuri. Kata vifungo vizuri, mwambie maji yako bafu, dadi naona utaanguka, mshike mkono ukamuoshe, mpanguse vizuri, mbembeleze, mbwage kwa bedi.
Ayo yo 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 yo. Woo.
Uone kama kesho hata kuachia 500 kwa meza na hata sema na wewe.
Elifu ande richa.
Haleluya.
Me.
Lakini sahi hata shilingi 20 ya kiribiti hamwachiwi. Haleluya. Hiyo blue ya kiribiti basi hamwachii kwa sababu tabia. Hebu fanyeni mambo muone kama kila mmoja hata kuja na amani. Mwanaume ni kubembelezwa. Mwanaume ni kubembelezwa. Ndio maana ndugu zetu kule Digo ni wazuri sana. Wameshika babu zetu kwa sababu gani? Wale mzee anaingia kutoka kazini, yuko kule, mama yuko hapa, hata kama amesimama na wamama wenzake. Ah, bwanangu yule yuata, acha nimfuate, wacha nimpokee bwanangu. Yuko mbio, marinda mama dera yanapanda upande, maana hana ni simu tu kwa mkono, anakimbilia ile simu akaichukue. Ah, umeshinda vipi? Ah, niko sawa. Kazi imekuwaje? Ah, pole kwa kuchoka. Ah, anampiga piga mgongo. Pole. Akifika kwa nyumba anavuliwa viatu. Soksi kama ni zinakaa harufu zinatolewa zinatumbukizwa kwa maji. Miguu kama ina uchafu maji ya moto yako pale. Anasafishwa vizuri. Wadhani mtu huyu atakimbia aende nje?
Me.
Namna gani wewe? Huyo mtu atakimbia kweli huyo mtu? Vile ambavyo unamtengeneza. Sasa huyu atakuwa ni nyoka huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tutengenezeni vizuri. Mnapotutengeneza vizuri na sisi nasi tunamubeba vizuri. Ukishikwa na homa, nimeshikwa na mimi, mwana najua wa kunisugua visikino hasikii vizuri. Lakini wewe dadi kichwa kinanuma, si unajua hospitali yuko. Kwa sababu uwe mzima hunisaidii, uwe mgonjwa uwe ni shakalabagala tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani yenu inapokuwa ndani, mtakapobadilika mioyo yenu, mtabadilisha matendo yenu. Halo, simama na miguu yako ukadai. Simama na miguu yako ukapate kudai mbele za Bwana. Mwambie Bwana, siku ya leo nataka nikapate kubadilika.
Amen.
Kumbe nilikuwa ninateseka sijajua, lakini mchana wa leo nataka ukanibadilishe ili nyumba yangu iwe na amani, maisha yangu yakabadilike, majirani wakasome wokovu wangu, maana Bwana anaenda kukutengeneza.